Ya Kitaifa ya Ustawishaji wa Maeneo Bunge NGCDF imebadilisha mtazamo na kutoa mazingira safi ya masomo kwa wengi wa wanafunzi. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika idara ya mipango ya kiuchumi Daktari Boniface Makokha baada ya kuzuru na kuzindua baadhi ya madarasa yaliyo chini ya NGCDF eneo bunge la Kanduyi. Makokha amesema kuwa serikali na washikadau mbalimbali wanaendeleza mchakato hatima ya NGCDF ifikapo mwezi Juni mwaka 2026. Kwa upande wake, mbunge John Makali amesema kuwa ziara hiyo ilipania kutathmini utendakazi wa hazina hiyo kwa mwananchi wa kawaida.
Ndio wazazi wetu wa.
Tumetembea tukafika pale Ranje, tukaona kuna classes zimejengwa pale, story building, na imebadilisha mtazamo wa shule. Tumetoka pale tukaenda Ndengelwa, tukaona ya kwamba pia kuna mjengo umewekwa pale, unaanza kubadilisha hadhi ya mahala pale. Na mwisho tumekuja hapa tunaona, mnaweza jionea nyi wenyewe ya kwamba kuna kazi ambayo imefanyika. Na ningependa kusema hivi ya kwamba mimi vile nilitilia mkazo nikasema mimi kama principal secretary ninajua ya kwamba sheria ipo na ninaheshimu koti vile ilivyoamurisha ya kwamba kufikia mwaka ujao mwezi wa sita 30th ya kwamba CDF ikuwe inafika mwisho. Sisi tunafanya, tunaheshimu kufuatana na hiyo, na mwisho pia tunafuatilia mawaidha ya viongozi wetu wanapotuambia. Viongozi wetu ambao ni rais na wenzake, viongozi wetu pia tunafanya kazi pamoja na wabunge na mahakama, bado tunajadiliana. Tunajua ya kwamba solution itafikia, isipofikia tunaheshimu mahakama na tutafanya vile.
Lakini yeye alikuwa anataka kuja kututembelea ili aone kweli kazi inafanyikana, CDF inafanya kazi ama haifanyi kazi. Na tumefurahi sana ametutembelea, tumemtembeza na amejionea yeye mwenyewe kwamba CDF inafanya kazi.